Hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Transmara Magharibi baada ya mzozo hapo jana ambapo mtu mmoja aliuawa. Familia ya mwanamume aliyeuawa sasa inadai haki huku polisi wakisema wameimarisha usalama katika eneo hilo la mpakani. Na kama anavyotueleza Hassan Mugambi ni kwamba washukiwa sita waliokamatwa wamefikishwa mahakamani hii leo.
Vilima vya Transmara Magharibi vilivyo na mandhari ya kuvutia. Mwonekano wa mbali unaashiria kijani cha kupendeza, lakini hapa kila mmoja roho mkononi. Koo za Irwasingishu na Siria za jamii ya Masai zimezua mzozo tena. Katika makabiliano ya hapo jana yaliyozimwa na maafisa wa usalama, mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi. Simon Oletiptip Konchela mwenye umri wa miaka 36 alipoteza maisha yake katika kile wakazi sasa wanadai ni utepetevu wa polisi.
Mimi nasikitika sana kwa kifo ya ndugu yangu ambao hii shida ya hii mpaka imemaliza watoto wengi sana.
Na ukweli mchungu ni kwamba huyo ndugu yangu alipigwa na risasi na polisi ambayo walikuwa wamekuja kwa mpaka kutawanyisha hiyo, kusimamisha hiyo vita.
Mwili wake unaohifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Christa Maria, kaunti ya Kisii, alikokuwa anapokea matibabu kabla ya kuaga dunia, unatarajiwa kufanyiwa upasuaji hapo kesho ili kubainisha ni ipi kati ya risasi na mshale uliomtoa uhai. Kamanda wa polisi katika eneo hili Hamisi Ganzala akisisitiza kuwa uchunguzi umeanzishwa kubainisha ni nani haswa aliyemuua Oletiptip, akisema kuwa hatua kali zitachukuliwa.
Whoever shall be found culpable shall be dealt with in accordance with the law, because even us officers are not above the law.
Mara kwa mara koo za Irwasingishu na Siria zimejipata zikikabana koo kwa sababu ya mpaka huu wa maeneo yao, mpaka uliochorwa kama njia mojawapo ya serikali kutafuta suluhu baada ya pande zote kudai kuwa mahasimu wao huingilia maeneo yasiyo haki yao.
We are taking this thing seriously. We are going deeper. We are going to investigate. And whatever the outcome, we shall act without any prejudice.
Washukiwa sita walifikishwa mahakamani mjini Kilgoris kufungamana na machafuko ya jana, huku wapelelezi wakiendelea kuwasaka wengine wanaodaiwa kutoweka. Mkuu wa polisi katika eneo hili akiahidi kuchukua hatua madhubuti iwapo uchunguzi utaashiria kwamba ni afisa wa usalama alifyatua risasi iliyomuua mwathiriwa huyo. Pia ametoa wito kwa wananchi kutochukua hatua mikononi mwao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.